Hello.
Hello.
Yes.
Good morning, madam.
Good morning.
Habari ya asubuhi.
I'm fine.
I go by the name Emmanuel Mwashumbe all the way from Radio Maisha, tuko mbele pamoja. Oh my God.
Aha.
No, unaitwa nani darling?
Naitwa Yoga.
Ayoga. Hey, Ayoga.
Mm. Mm.
Ayoga.
Yoga.
Uko upande gani Yoga?
Niko Kisumu.
Hapo Kisumu ni kubwa, Kisumu upande gani Jaber?
Niko Kibos.
Uko Kibos.
Mm.
Karibu na huyo kampuni wa kutengeneza sukari.
Yeah.
Okay.
Mm.
Unaona umetuma SMS kwamba there's a problem around that place.
I don't know how to call it a small or a big problem, but there's a problem somewhere.
There's a problem somewhere.
Yeah.
Katika kesi hiyo ambayo unataka kumleta huku.
Mm.
What is the problem, my dear?
Okay, I've tried talking to my baby daddy about kushughulikia mtoto because so far I have been doing it by myself.
Okay.
Na mimi mwenyewe I'm also human and I'm just hustling. So saa zingine nalemewa. And I feel he should chip in, which is ni right ya mtoto. But in that whole process ni mimi naend up nimekuwa hurt because of hataki kucooperate.
So umeongea na baby daddy kuhusiana na kukusupport kuhusiana na mtoto. Mtoto ni wa miaka mingapi huyo?
Mtu ana miaka, he's turning 4 December.
Ana time 4 years ikifika December.
Yes.
Huyu jamaa amekuwa akisupport ama tangu mtoto azaliwe hasupport?
Hajakuwa akisupport.
Hata?
Because at first he was jobless because we got the baby while we were in campus.
Okay. Okay.
So nilikuwa namuelewa he's jobless. And as a woman, I tried my best kumpush apate kazi. After kupata kazi, he turned his back.
Okay.
And I remember aliwahi niambia stupidity yangu ndo itafanya mtoto wangu ateseke. So I don't know if somebody can be stupid while trying to make your man akuwe stable ndio support familia yake.
So does it mean kwamba you guys you are living together au mtoto akipatikana?
Yes, we were living together and hata he didn't deny the pregnancy.
At what point mli separate?
After amepata kazi, he got a job in Homa Bay, mimi nilikuwa campus bado.
Okay.
So that is where we separated.
What nini ilifanya mka separate?
Kitu kilifanya tukaseparate ni responsibility.
Responsibility.
Because he wasn't ready to be responsible. And on my side, I had tried very much nikidanganya familia vile yeye anashughulikia mtoto, yet hakuwa anashughulikia.
Okay.
So I got tired of all the lies because hata hizo lies zimenicost familia yangu.
Okay.
Even right now, I'm not in good terms with my dad. Unaona? So after that, okay, he has been getting jobs but hasaidii mtoto. The only thing he did ni kukata NHIF akaongeza mtoto.
Okay.
But whatever the baby eats, kila hata vile mtoto aliingia shule, he only sent my mom 500. So 500 ni fee ya wapi?
Okay. Na wewe ni mtu uko kazi ama?
Mimi, okay, I'm also a media person, which I'm still struggling kwa hizi online radios, and I can't say I'm that much stable.
Okay.
I'm also trying for my baby.
Okay.
Yeah.
So kile kitu unataka ni support kutoka kwa ujamaa ya mtoto.
Support tu ndo mi nataka.
Period.
Period. I told him support nataka na hata asitume kwangu, atume kwa mama yangu.
Ndio?
That is the only thing I want, support kwa mtoto wangu.
Ngoja nikuulize aje. Like how much do you want this guy to be supporting? Maybe a commit every month kwa mtoto.
Child support ni kitu like hakunanga amount mtu anaweza pewa itoshe. So what I told him, aseme hata kama ni hiyo fee anashughulikia, mimi nishughulikie the other small small mahitaji za mtoto.
Okay.
Because as per now I can't handle all this alone.
Wacha nimpigie simu. Anaitwa nani?
Anaitwa Byron.
Anaitwa Byron. Wacha nimpigie simu Byron. Let me call this guy Byron. Na wewe ni oh, mama?
Mama Gift.
Mama Gift. Zawadi, sawa.
Hello.
Hello.
Yes.
Mr. Byron.
Yeah.
Habari asubuhi ndugu yangu mkubwa.
Salama sana.
Uko salama?
Salama sana.
Uko salama. So Mr. Byron, mi sitaki nikupotezee wakati wako na sitaki nikudanganye, eh?
Yeah. Mhm.
Mimi naitwa Emmanuel Mwashumbe.
Mm.
Kuna mwanadada fulani anaitwa Mama Gift, eh?
Mm.
Mama Gift amenielezea story kwamba mko na mtoto na yeye.
Na amejaribu kukurichi ile kukwambia kwamba angalau umsaidie katika kumlea huyu mtoto. Hata kama ni pale ambapo utaweza, manake wewe ndio baba mtoto wa huyu mtoto. So ni ile tu ikiwa wanaume tu na kuuliza, je, ni vipi kuna vile unaweza kumsaidia labda Mama Gift?
Chenye naweza sema, kuna venye nilimwongelesha, ila tu umejua kwa kawaida wanawake sijui wanakuanga aje saa zingine.
Ndio.
Umejua mnaweza kaa chini muongee, mwambie bana, mimi naye siko pazuri kwa wakati huu, lakini nitajaribu iwezekanavyo nione venye nitasukuma sukuma.
Ndio.
So kuna hii wakati tuliongea na mamake mzazi.
Ndio.
Sasa nyanya wa huyo Gift. Tuliongea naye juu nilichukua hiyo jukumu nikampigia, nikamweleza, nikamwambia mama, yenyewe pia mimi nimeshakuwa nikikosa hapa nyuma nyuma, lakini kwa sasa hivi nishaona makosa yangu, so najaribu iwezekanavyo pia mimi nifanye moja mbili kushughulikia huo mtoto, no?
Ndio. Ndio.
So nikamwambia kwa wakati huu ndio niliingia kazi, nilienda kwa town mpya, so bado ndo na catch up.
Ndio.
Na nimejua huo mtoto anafaa aende shule.
Okay.
So nikamwambia hiyo fee nitalipa, lakini sitailipa kwa mara moja.
Ndio.
So tulielewana, hii ilikuwa around 4500 for this month.
Hiyo school fees ya mtoto.
Ya hii term.
Ushalipa tayari 4500?
Sijalipa.
Hujalipa bado.
Juu kuna pesa nilikuwa natarajia, lakini haikuwa yangu, nilikuwa natarajia kutoka kwa mtu. So nikamwambia mamake mzazi, sijaweza, lakini chenye nimepata sasa hivi nipate 1,000, wacha nikutumie, punguza nayo hiyo fee, nione venye ikifika end month tena niongeze, juu tulielewana nitampatia 2,000 aende alipe.
Ndio. Oh, 2000 naenda lipe hiyo school fees kidogo.
Aende alipe hiyo school fees. Juu nilikuwa namwambia sasa hivi nayo sitaweza kuingia kwa undani sana kusaidia mtoto, juu hata mimi mwenyewe bado niko na mashida mingi, pia mimi najaribu kivyangu. So niliambia hata huyo mamake Gift, pia jaribu tu, pia sitakuja complete, lakini pia mimi kuna wakati pia saa zingine itapatikana ya kuchini hajiwezi, yenye sitakataa kuchukua hizo jukumu zote. So mmoja kuna wakati yenye naongelesha mtu lakini ni kama kuelewa. So the best thing ananifanyanga ni kunilazimisha.
Ni kama
The last time alinicall, alinipigia like, and she was like demanding. Ananiambia by 15th nikuwe nimeraise 3500. So nikamwambia kama hiyo ndo venye unanitreat na kunilazimisha na hizo vitu, basi wewe fanya chenye unaona ni poa kwako.
Oh, kwa hivyo ilikuwa amekuwa akiweka hizo demand ni lazima, ni lazima.
Yeah, the last call alinipigia, it was like a demand.
Imagine, eh? Niko naye katika line ya simu, nataka tuongee story tuimalize tu tujue ni vipi. Hebu msikize kidogo. Mama Gifti.
Yes.
Ongea na Baba Gifti.
Okay, Byron.
Yeah.
The last thing nilikwambia, I told you hakuna mtu kwa hii dunia ako stable. People struggle. And as a man, you have to struggle. Because hata mimi, I'm not stable. I told you that. I'm not stable.
Na kwani
I don't have a temporary, a permanent pay. Inaweza sema eti hii month nitashika 15,000 nishughulike.
wacha nikuulize swali basi.
Hata mimi nabahatisha, unaona? And the little I get every time I sacrifice, mpaka to the extent mpaka mimi siwezi endelea because I sacrifice juu ya mtoto.
Wacha nikuulize.
So from your side, if you don't sacrifice, then I find it very hard. Hata sikuelewi because sijui the other time ukiwork ulitusaidianga nini? Nothing. Right now unasema you moved to a new town. I myself too, I moved to Kisumu. But still nilimanage kuingiza mtoto shule. Which ni sacrifice. I want you to sacrifice mtoto aende shule. That is what I want.
As we talk now, tunaongea wapi?
I told you I was thinking of kukupeleka child support, nikaona hiyo ni maneno mrefu. This is Radio Maisha. Yes, and as we are sorting all this, jua tu uko live nationally.
This is Radio Maisha.
Yes, hii ni Radio Maisha ndugu yangu Brian. Si watu wanazoongea tu kizee na wakaelewana na mkajua ni vipi. Nyinyi naona ni watu ambao ni watu ambao ni watu ambao ni watu wazima, watu ambao mmeenda shule, watu ambao mlikuwa na uhusiano, watu ambao mnapendana. Kwa hivyo mimi naona ni sawa tu muelewane na mjue ni vipi ambapo mnaweza kumsaidia mtoto Mama Gifti na mama na Baba Gifti.
You know what I don't want?
Yes.
I don't want empty words because kama ni kuongea tumeongea, which kuongea ingekuwa inakashiwa kwa banki peleke mtoto shule tungeshampeleka.
Okay.
So I don't want any more words. I want commitment. That is what I want.
Baba Gifti, can you commit, sir?
Yeah, nakupata. Kuna temporary solutions na kuna permanent solution. So everything that is happening currently, these are just temporary solutions. She knows very well what is a permanent solution for the kid.
What is the permanent solution?
You know very well, and I think I talked to you about it.
I don't know. You can tell me what the permanent solution is because hata mimi nimechoka kuhurt, nimechoka kuhustle peke yangu.
Fine. Then maybe you'll call me and tell me.
Because I think mtoto ameingia shule July. I was good enough to tell you by January, nataka mtoto aingie shule July. So start saving something small hata kama ufanyi kazi. Save even so. By the time inafika July, at least you buy your child something akienda shule. Kufika July wewe ndio huyo, hauna kitu. And I said it earlier mapema huko January. So mtu ufanyanga nini? Even if hata kama mimi ndio mbaya.
Si mamako mzazi tuliongea naye ama tukaongea na mamako mzazi?
I don't know what you talk to her because mimi hajaniambia kitu. All she told me ulimtumia 500 shillings ya school fee. So hata mimi nashangaa 500 shillings inalipa fee ya wapi?
Really? Hivyo ndio yenye alikwambia?
Okay, sawa. Acha tuache because I even topped up hiyo pesa ulituma.
Ni sawa, ni sawa.
I topped up 1000 last, of which ilikuwa last week akapeleka shule.
Kama ni sawa, kama
And I know my mom. My mom can't lie to me you sent her less money. Ulituma 500 which I had to top up another 1000. Fee iende ipelekwe shule. Right now nimemaliza na tuition. I still have transport pending. Watoto wanafunga by end month. School fees will be cleared. What should I do?
Tufanye hivi, Baba Gifti. Kwa hivi sasa uko na kazi?
Yeah, nakupata.
Kila mwisho wa mwezi unalipwa, Baba Gifti. Kwa hivyo kwa hivi sasa tunaweza kusema at least you are a bit stable.
No, I wasn't that stable. Yes,
So at least you can commit something every month.
yeah, I will.
Like how much?
I can't promise currently because
Roughly?
I think I'll see when it reach that point. I don't want to lay a promise.
Maybe 2,000?
Now that is what we have been doing every month. You can't lay a promise ever since. You can't lay a promise.
You able to do 5,000?
That is too high for me.
Too high. 3,000?
Maybe below that.
Below is how much?
My friend, do you know how much it takes to raise a kid? Seriously, mtoto anaenda shule, anatumia transport. Huh? Let's be reasonable, tafadhali.
Mi naona at least kama uko na kazi bro, try to commit something kwa mtoto wako jamani. Kitu reasonable, kile ambacho maybe ukipatiana Mama Gift na Mama Gift akiongeza yake, mtoto angalau anaweza kupata maisha. Ukitaka utafanya. Maybe ni wewe tu hautaki tu kwa hivi sasa.
That is starting.
How many times have we been talking about this issue? Hata long, long before mtoto aanze shule.
Have ever met a bit of a cat?
Yeah, I don't think meeting you will solve anything. Nataka tumalizie hii maneno hapa. Unashughulika ama hushughuliki so that I hustle knowing I'm hustling alone, ama I'm hustling and somebody is taking some part. That is what I want.
It's a simple question, mjibu tumalize story.
Nataka nijue mimi na hustle nikitafuta ngapi na unatafuta ngapi, or na hustle nikitafuta yote. That is what I want.
In my entire life, umejua hiyo swali sitaijibu because of all the things umewahi niambia.
Hautawahi jibu, and that is why we are still pending here. We are in 2021, the kid is turning 4 and bado tunavurutana juu ya vitu huwezi jibu.
It's a simple question. Je, are you game or you are not game?
I am.
You are game, eh? Mama Gifti amesema yuko game.
Yes. Aseme hapa sasa hivi his game na how much so that I know what I'm hustling for.
Game na how much, Baba Gifti?
Hiyo ndio chenye siwezi jibu sasa hivi.
Lakini kwa nini huwezi jibu Baba Gift na wewe unajua kipato chako kwa mwezi ni pesa ngapi?
Mwashumbe, myself, I don't have a stable salary.
Eh.
I can't say that this is what I can earn in a month. But so far ni mimi nimeingiza mtoto shule because I sacrifice. But this is a guy mwenye akona anajua end month anapewa hii. Mbona asitoe tu part of that money ashughulikie mtoto wake?
Okay, tell me something, Mama Gift, eh?
Hmm?
Wewe unataka pesa ngapi?
I don't know how much he earns.
Give me a figure. No, no, usiniambie you don't know. Give me a figure. Give him a figure.
Okay, what I want is, because as per now tunaongelea school fee na tunaongelea mahitaji ya mtoto. Aseme kama ni school fee anashikilia, ashikilie school fee. Ime hustle for the rest, vile mtoto anakula, vile anavaa, nini hizo masnacks za kwenda shule and everything.
Kwa hivyo I pick one item, aseme kama mimi nitalipa school fees.
I pick one item. Kama ni school fee, ni school fee ni yeye.
Ama mimi nitakuwa nanunua chakula kila mwezi ya hii pesa.
Yes.
Gifti, Baba Gifti, can you pick an item?
Yeah. School fee and medication.
School fees and medication.
Yeah.
Mama Gifti, uko okay na hiyo?
Sawa, na ikuwe game with action, sio game with words. Or else tutarudi tu hapa hapa tu maisha to solve this story tena.
So Gift, hii ni story tumemaliza leo ama tena tutaifuatilizia tena tuanze, oh, ulisema medication na school fees mbona ufanyi? Kwa hivyo ni story tumemaliza kabisa leo bro.
Yeah, tumemaliza.
Thank you very much for being a gentleman. Na all the best my brother katika hii safari yako kusupport mtoto wako.
But thank you.
Kwa mpigo tena zaidi bro. Mama Gift.
Yes.
Nadhani tumemaliza hii story eh?
Yeah, I hope it's done.
Na Mama Gift na pia wewe ni mkali.
No, you just don't know what I've been through na huyo mtoto. That's why I'm strict.
Okay.
Because hustling for a kid is not easy.
All the best Mama Gift. Pole sana kwa hiyo story na hoping kwamba mambo yatakuwa mazuri.
Asante.
Sawa sawa.
Sawa, asante sana.
Asante sana mwanahabari mwenzangu.
Aya.
Tuko mbele pamoja. Ndio kesi mashinani hapo. Nakwambiaga kila siku, ukiamua kuyavulia maji bila kutumia sabuni, tarajia mambo matatu. Wakati mmejikuta kwamba mmejifungia katika room na mko na kaunda suit ile ya Mwenyezi Mungu katika kile kitendo cha kubla ha za klama, na muamue kwamba hamtaki kutumia kinga, na kuambia kila siku tarajia mambo matatu: mimba, na kama si mimba, kaswende, ukanda wa jeshi na ndugu zake, ama HIV kwa mpigo tena zaidi. So akili kichwani, anytime ukiwa katika kubla ma za klama bila kinga, tarajia vile ambavyo nimekuambia. Mtoto akitokelezea, kuwa tayari kushughulikia. Inaitwa kesi mashinani. Court of Appeal, kazi kwenu. Court of Appeal, kazi kwenu. Court of Appeal.